Bwana hakuwa Muislamu. Huyu wametofautiana mitazamo, lakini sio maadui. Hapo mmeelewa? Al-Arashi, kijana Al-Arashi alikuwa akifanya biashara na Abu Jahal. Bahati nzuri Abu Jahal akitajwa kama vile tumewahi kuishi naye. Sasa Al-Arashi ni kijana wa Kiyahudi aliwahi kufanya biashara na Abu Jahal. Abu Jahal akamdhulumu kijana yule. Yule kijana akaenda kuna kijiwe, ndio Kiswahili kinachoeleweka si eh? Kuna kijiwe ambacho walikuwa wanakaa juu ya msikiti, wale msikiti Masjid al-Haram Maka, wale wazee wa Makuraishi walikuwa juu, wana sehemu yao wanakaa, kazi yao kumsema Mtume, kusema Uislamu, kufanya hivi. Kama unavyojua baadhi ya vikao ambavyo kazi yake mkikosa cha kusema mtawasema watu, ndivyo sivyo? Basi ghafla akatokea Al-Arashi, kijana wa Kiyahudi, akamkaribisha, bwana vipi? Asema, bwana mimi nimekuja hapa kumlalamikia Abu Jahali na mdai. Asema, Abu Jahali labda uende kwa Mtume. Swaleni Mtume, labda uende kwa Muhammad. Huyu anawezana na Muhammad. Akaenda kwa Mtume, si Muislamu, na mdai Abu Jahali. Mtume akamwambia twende. Wakaondoka mpaka nyumbani kwa Abu Jahali. Kama kawaida, mkewe akamwambia, Muhammad yule. Yule akaingia ndani, akamwona na Al-Arashi. Mtume akagonga mlango, yule bwana akatoka. Kutoka alimwambia neno moja tu, haki yake huyo, mpe haraka haki yake huyo. Akaingia ndani akatoa haki ya Al-Arashi yote na ziada. Wakaondoka Mtume na Al-Arashi. Mkewe anamcheka mumewe kwamba bwana, imekuwaje? Mbona umekuwa mnyonge kiasi hiki? Akamwambia hujui, mimi nilichokiona najua mwenyewe, niliona simba huko kwenye bega la kulia, nikamuona simba bega la kushoto la Mtume. Na wale simba namna walivyokuwa wananitazama ni kama vile niseme sitaki wanimalize. Lakini nini unachokipata hapa? Kikubwa unachokipata ni muamala wa Mtume Muhammad na watu waliotofautiana nao mitazamo. Tuko pamoja? Kwa tofauti zetu za mitazamo zisiingie kwenye nafsi, kwenye mali na kwenye heshima za watu. Tofauti za mitazamo zisiende kwenye heshima, kwenye mali na heshima za watu. Tofauti za mitazamo ziende kule kule kwenye mitazamo yenyewe. Mafikia mtu sasa ametofautiana na mtu mtazamo, alafu anamuita mtu dada. Mtu mwanamume uitwe dada, utakubali? Ameingilia nini? Heshima. Mdudu waitwa mdudu, utakubali? Ameingilia heshima. Si tunaelewana? Basi namna ya kuamiliana na adui. Mtume alipofika Madina, maadui zake wakubwa walikuwa Mayahudi. Hapa Mtume anadili na adui mwerevu. Yaani watu wa Madina, Mayahudi, walikuwa wanajua kwamba huyu ni kweli kabisa ni mtume wa Mungu. Nakumbuka Mtume alikuwa na mke anaitwa Safia binti Huyai. Wakati Mtume anatoka Maka kuja Madina, alipofika Quba, mmoja wa watu walioenda kumpokea Safia alipoolewa na Mtume alihadithia habari hii. Safia alikuwa na babake mdogo anaitwa Amir.
Walikuwa wanataniana sana, na akimuona anafurahi kweli kweli, wanafurahikiana, ambaye ni mdogo yake nani? Huyai. Siku anaingia Mtume, waliposikia Mtume anafika, walitoka alfajiri wakafika mpaka Kuba, wakarudi. Wakati wanarudi, Safia anasema ninawasikia wanaongea wale watu wawili. Huyu baba mdogo anamuuliza yule mzee, bwana yule kwa mujibu wa masomo yetu huku ndiye ni mtume kweli yule? Asa bana, yule ndiye kabisa, ndiye, lakini namchukia kwanzia na sitomfuata. Msoledi mtume. Sofia anasikia, akatoka. Yule baba yake kachukia kabisa. Kwa hiyo hapa ninachokuwekeni kielelezo cha hapa ni kwamba kwa nini tunasema Mayahudi walikuwa maadui wa mtume waerevu, wajuzi. Walikuwa wanajua huyu ni mtume kweli, tofauti na wale washirikina walikuwa wanajua huyu sio mtume. Sawa? Kwa hiyo hawa ni maadui waerevu, wanajua yeye ni mtume wa kweli wa Mungu. Na hata wale watu sita wa ile Aqabatul Ula, kuna Aqabatul Ula katika historia, alikutana wale watu sita, Saad bin Zurara yule, Auf bin al-Harith, Rafi bin Malik, na mtu wanne Qutba bin Amir na Ukba bin Amir na Jabir bin Abdullah. Hawa ndio watu sita wa mwanzo chachu wa Uislamu wote wa Madina. Wale walipokutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hoja alizokuwa anazitoa, kwanza walikuwa wanamkagua sana, anavyozungumza wanamkagua. Mmoja wapo akasema, huyu ndio yule tulikuwa tunapigiwa makelele na Mayahudi. Mayahudi ilipofika wakati kwamba Mtume anaelekea kudhihiri kuja Mtume sallallahu alaihi wasallam, walipiga kelele sana. Kila nyumba ya Mwarabu waliingia Madina kwamba jamani, hizi ndo zama zile za kuja mtume wa mwisho, huyo ndo mtume bora kuliko wote, huyo ni ndo khairul anami ala al-itlaq, bora wa watu, huyo sijui kadha, sifa zote, ndiye mtume wa mwisho. Wakijua atakuwa mtume wa mwisho pia ni Myahudi, kwa sababu mitume wengi wanaokuja nani? Mayahudi, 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 Mayahudi. Unajua familiarity brings contempt, eh? Wakadharau kwamba hakuna anayeweza kuja ambaye zaidi ya Myahudi. Akatokea ni Mtume Muhammad. Walipomuona, kumbe ni huyu, chuki ilianza hapo hapo. Wakamchukia Mtume na wakachukia Waarabu. Ndio hapo unapoona kwamba Myahudi hampendi Mwarabu, si kwa sababu Mwarabu ni mtu mbaya kwake, ni kwa sababu kwa nini mtume huyu wa mwisho kawa Mwarabu? Sasa hawa kwa sura hiyo ni maadui waerevu. Uadui wao, chachu yao ilikuwa ni hasadi. Chachu yao ni nini? Hasadi. Na hasadi ni nini? Hasadi ni kutamani neema aliyokuwa nayo mwingine imuondokee, hata kama wewe usipate kitu, lakini yeye asipate na wewe usipate, au wewe upate yeye asipate, pia ni hasadi. Kwa mfano, hasadi ikiwa mbaya zaidi, mtu anaweza akafikia ile siku ya Idi, kazi yake ni kuwavizia watoto wa watu waliopendeza, anavua kiatu kimoja na kitumbukiza chote, amwacha na kimoja. Hasadi ile kwamba tukose wote. Hii ni nini? Hasad. Ndivyo ilivyokuwa kwa watu wa Madina. Uadui, asili ya uadui wa mabwana hawa ni hasad, na mara nyingi ndio hasadi ya waerevu. Mtu anaweza akajua kwamba huyu Sharif, huyu Sheikh Abdallah, hawa ndio shida. Kwa nini wawe wao? Sasa ina maana huu ni uadui wa Kiyahudi, ni uadui wa Kiyahudi ni uadui wa hasadi. Na hasadi kwamba kwa nini apate zaidi, apate hivi, apate hivi. Kuna namna ya kuamiliana na watu na uadui wa namna hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye jambo la kwanza alifanya kitu kinachoitwa muahada. Alifanya mkataba. Alipoingia tu Madina akajua hawa ndio maadui wakubwa na hawa wanajua kwamba mimi ni mtume wa kweli, na akafanya mkataba wa amani. Ule mkataba, moja ya vipengele vyake kwamba nyinyi Mayahudi mkishambuliwa, sisi Waislamu tutawaunga mkono. Ha? Na sisi tukishambuliwa mtunusuru. Ule mkataba ukapita kwa Bani Quraidha na Banu nani wale? Banu Kainuka na Bani Nadhir. Ule ukapita ule mkataba, eh? Ili aishi kwa amani na wale watu. Aliamua Mtume swalla sallam kujishusha kwa Mayahudi ili yake yapite. Ndivyo sivyo? Ni namna pia kuishi na adui mwerevu. Na ukishaishi na adui mwerevu, jambo la kuzingatia kabisa, jua akikuchekea sio kweli. Umefahamu? Hata akikuchekea adui ambaye ni mwerevu, jua sio kweli. Kama sio kweli, we mchekee kikweli, ndio dawa yake. Kama sio kweli, we mchekee kikweli, kwa sababu dawa ya moto ni moto. Sijui kama tunaelewana. We mchekee kikweli, manake yeye atakuja kwenye msiba wako kwa sababu kuna maslahi. Na ndio Mayahudi waliungana na Mtume kwa maslahi yao. Walipoona maslahi ya Mtume kwa ule mkataba waliofunga yanakuwa juu zaidi, walivunja ule mkataba, wakaanza kuadhiri Waislamu. Moja ya sababu iliyoingiza tabu kubwa, maadui wakaanza Mayahudi wakaanza kuvamia heshima za Waislamu. Kuna mama mmoja alienda sokoni, Myahudi akategea lile baibui lake, nguo yake ile akaitegea na kitu kizito, nguo aliyoivaa ya chini ikafunuka, yule mama akaanguka na akaonekana utupu. Hii ni kuingilia heshima ya mtu. Mtihani huu haukuvumiliwa. Ni moja ya vitu vilivyopelekea kuvunja ule mkataba, kwa sababu ilikuwa moja ya vipengele vya mikataba ni watu waheshimiane. Lakini kuishi na adui mwenye hasad, Mtume anatuambiaje? Istainu ala injaihil hawaiji bil kitimani fa inna kulladhi ni'matin mahsuda, jisaidieni katika kukidhi haja zenu kwa kujificha ficha, kwani hakika kila mwenye neema huhusudiwa. Kwa namna ya usionyeshe ule bila sababu kwa mtu ambaye hakuna haja ya kukaanga sana, kwa mtu ambaye hakaangi miezi mitatu minne mbele yake. Ukikaanga hivyo, chukua namna pia alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema kwamba idha tabakhta almaraqa faakthiru ma'aha Wataahad ala jiranika, ukipika mchuzi, Mtume anasema weka mengi maji yake, alafu gawanya kwa majirani zako. Inavunja uadui. Kwa mukhtasari huu niwaombe kwamba hapa tukomee hapa katika namna ya kuamiliana na adui. Tuchukue masomo haya ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam tuyafanyie kazi. Mwenyezi Mungu atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.